Hii imeagiza milioni 2 kama na laki 200 kuagiza.
Mkuu wa shule, mkuu wa shule. Njoo, njoo, ingia hapa afisa elimu, ingia hapa. Hapa hapa, afisa elimu ingia hapa. Ofisa mkuu wa wilaya. Basi ndio sawa. Sasa hapo alipokuwa shehe wa wilaya.
Huyu afisa tarafa.
Afisa elimu. Na wewe unakaa pembeni yake hapo. Kazi sogea.
Fanya kabisa kazi yetu.
Sogea nyuma huko. Ndio unaendelea.
Usije usako, tunamhold kwa ajili yako.
Funguo.
Usiingie kati. Usiingie kati.
Habari za mimi siangalie kazi yake. Hapo ofisi ya mkuu wa wilaya. Afisa elimu.
Mwambie.
Naomba hivi.
Naam, salamu alaykum. Vipi hali? Shikamoo.
Naomba. Mheshimiwa. Wale wale walioingia ndio wanaingia, wale wengine wanabaki nje. Wale wale walioingia ndio waingie, wengine wabaki nje.
Viti vinatisha. Haya, asante.
Tumia nafasi zile zile tulikuwa tumekaa mara ya kwanza. Katibu mkuu pale. Wengine sogea pale pale.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzili wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza nianze kiprotocol aliokuja kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya. Nilizungumza na mkuu wa wilaya na nikazungumza na meya. Unfortunately wakawa na udhuru, wamenipigia simu wa kikazi, wako na mheshimiwa waziri, nimepokea udhuru wao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Amani Dr. Paul Bendera, nakushukuru sana kuhudhuria kwako. Mheshimiwa diwani wetu Bi Fatuma, Mheshimiwa diwani wetu na dada yangu Bi Sada Mandwangwa wa viti maalum, Mheshimiwa Bi Margaret Macha, mkurugenzi wa elimu is it? Asante sana, nimefurahi sana kwa speech yako. Mheshimiwa diwani wetu wa kata yangu, huyu ni diwani wa kata yangu pale Kariakoo, amekuja kama si rafiki tu, amekuja na title ya diwani wangu pale, ndio ninafanya naye kazi. Ofisi yangu iko pale kwake, na mwenzangu sana, nimecheza naye sana, ndugu yangu ananitambua kweli kweli, si mwingine Haji Sunday Manara, nakushukuru sana kuniunga mkono. Kwa kweli amepanda ndege asubuhi, amekatisha ziara yake, alikuwa na jambo kule Dodoma, kaja hapa kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Bi Fatuma Abubakar Diwan, Mheshimiwa Bi Margaret Macha nishamtaja, Mheshimiwa Bwana Andren Kishe nishamtaja. Najua hii protocol ya kuwataja watu ni muhimu sana. Waheshimiwa mashekhe wa wilaya, mniwie radhi sitokutajeni kwa majina mmoja baada ya mwingine kwa sababu ya kuchunga muda. Nimepewa orodha hapa kubwa. Sheikh Ramadhani Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali Kizegero, Sheikh Adam Mwenye Piungo, Sheikh wa wilaya, na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Sheikh Abdallah, na Askofu Frank Kakobin. Ni Kakobin. Asante sana. Na bwana Askofu nani? Nimepewa jina Frank Ablaun. Majina ya watu tuyataje kwa nidhamu. Na waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya mkoa na ya wilaya mliohudhuria wote, katibu wetu wa mkoa, na kushukuru sana wote. Anasema anzilu nasa manazila. Sasa ngoja na mimi na watoto wangu hawa kwanza niwafurahishe kwa salamu yao sasa ambayo nimeikuta. Awi. Hamjanyanyua sauti. Awi. Excellent, excellent, excellent. Nashukuru sana. Leo ni siku yangu kubwa sana katika historia, lakini sitozungumza sana. Nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu inasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumepewa maelekezo na mtume wetu Muhammad kwamba bwana mtume alikuwa ametumilizwa ni rehma kwa viumbe wote. Sisi viongozi wa dini tunapaswa kuchukua kazi za dini na kazi za jamii ambayo inatuzunguka, yenye madhehebu tofauti, yenye dini tofauti, kuwalea, kuwatembelea, kuwasikiliza kama alivyofanya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tuko hapa kwanza mfahamu kufata suna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwatambue walimu ambao mnatulelea watoto wetu hawa, naombeni msimame na nikupungieni mkono walimu. Naombeni sana sana kabisa. Basi mkae chini walimu. Walimu nyinyi mna nafasi kubwa sana katika hii jamii kwa kuungwa mkono, na tuwe pamoja. Mimi maneno yangu siku ya leo niseme kwa hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sisi wote ni wachunga na tutakuja kuulizwa kwa kile tunachokichunga. Watoto hawa mimi ni baba yao, leo nimechukua ubaba hapa. Watoto hawa mimi binafsi nikuelezeni na niieleze jamii, wananiathiri sana na wananiumiza sana. Mimi nilisoma maeneo haya, nilikuwa nikitoka nilikuwa nawaona wengine wanakoswa na magari wakati ule. Nilisema iko siku mimi Mungu akinipa nguvu, nilitamka kwamba nguvu yangu itatumika kuwekeza kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum. Tuko katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, mwenye huruma, mwenye upendo, ambaye ametuelekeza viongozi wa dini tufate mwenendo wake, kazi na utu. Mimi nimekuja kutekeleza utu wangu hapa wa kazi. Kwa kuwa leo ndo ziara yangu ya kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki Tanzania, aubariki mkoa wa Dar es Salaam, aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitakuwa mwizi wa fadhila Ikiwa katika ziara yangu ya kwanza sikumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na kumwombea dua Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, ni mtu rahimu sana, ni mtu mpole sana, ni mtu mwenye kuingilika. Ana ile tabia aliyoikusudia Bwana Mtume na aliyoihimiza Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ukitaka kuzijua tabia njema, mfate Mufti, utajua tabia zake zilizo njema. Mkarimu, mtulivu, msikivu wa watu, hana tabaka ya kumsikiliza mtu katika levo ya aina yote, milango yake iko wazi. Mwenyezi Mungu ambariki. Vile vile nilishukuru baraza la ulama, ni watu mumakin sana, wenye elimu za hali ya juu, wenye upeo wa kuona mbali sana na wana uzoefu sana, kwa kuniamini mimi dhaifu, mimi mnyonge wa watu, ya Rabbal Alamin, kuniambia ongoza mkoa huu. Nashukuru imani yao, bila shaka itakuwa imetoka mbinguni. Insha Allah nimepokea utumishi huu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu insha Allah aniwezeshe kwa rehema zake na kwa utukufu wake kuweza kusimamia dini yangu kisawasawa na kusimamia jamii ambayo inatuzunguka ya dini tofauti, kuweza kutekeleza wajibu wa kazi yangu. Baada ya kusema haya, sasa nikushukuruni sana. Niwashukuru uongozi wa shule ya Uhuru Mchanganyiko, nikushukuru mwakilishi wa mkuu wa wilaya, niwashukuru baraza la mashekhe, niwashukuru mashekhe wa wilaya, niwashukuru walimu mnaosomesha hapa. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na niwashukuru watoto wangu wapenzi ambao leo nimefarijika sana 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 kuwa nao, na insha Allah nitaiomba protocol inisaidie nipige nao picha, nitafurahi sana. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu atubariki sana. Ya watoto wenye mahitaji maalum, nilikuwa naomba tutoke nje, kuna vijizawadi kidogo nikishirikiana na wenzangu wa mkoani, uongozi wa mkoa hapa Dar es Salaam, nimekuleteni kidogo vijizawadi vyangu mkavipokee na watoto wangu hapo nje pamoja na kibasha. Lakini nimekuja kukumbushwa mimi nitachangia milioni 5. Wamefurahi sana. Lazima madiwani nikuzidini nyinyi, lakini diwani Bisada hujaniunga bado, wala ofisi ya wilaya haijasema bado. Na. Hapa fai. Hapa fai. Lakini hapa nina kijibasha kidogo, kwa hiyo kwa sababu naomba mheshimiwa diwani sema unatoa ngapi bana?
Hiyo ni mubashara.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Kaimu Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa diwani mwenzangu, kaka yangu Manara, ndugu yangu Fatuma, itifaki imezingatiwa, mashehe wangu wote mliohudhuria hapa. Kama mlivyosikia kwa jina naitwa Sada Jabir Mandwanga, diwani viti maalumu, niko na kaka yangu Haji Manara kata Kariakoo. Hivyo Habasi ni ndugu yetu sote, mimi dada yake Habasi, Habasi mimi mdogo wangu. Mheshimiwa Shehe Mkuu, Kaimu Shehe Mkuu, wallahi lazimu nimefurahi sana nilivyosikia leo unakuja katika shule yetu na kuwatembelea watoto wetu wenye mahitaji maalumu, au watakulipa. Watakulipa. Lakini pia jamani, nikiwa kama kiongozi, sisi mfano mimi viti maalum natokea Kariakoo, lakini tuna bahati tunakwenda kata zote kufanya kazi kata tunayojisikia. Leo umenifundisha kitu kaka yangu. Nilikuwa tunatembelea mashule lakini nilikuwa nasahau hawa watoto. Kuanzia hii leo kufata nyayo zako, nitahakikisha na mimi nakuunga mkono na kuja hapa kwa watoto na nakwenda sehemu zingine ambazo afisa elimu wangu hapa amezitaja. Utekelezaji wangu wa kazi utakuwa na dili na hawa watoto wenye mahitaji maalumu. Baada ya kusema hayo, na mimi namuunga mkono diwani wangu Mheshimiwa Manara, namuunga mkono shehe wangu wa mkoa Kaimu. Nitatoa 300,000, lakini sikuja nazo, sikujua wallahi. Nitatoa na habari mtazipata. Asanteni.
Swala la picha tushajipanga kila kitu. Wewe maliza afu
Hapa kidogo naomba nikabidhi bahasha hii. Hii sio ya 5 million. Ya 5 million inakuja. Naomba nikabidhi. Amin. Amin. Baba Askofu anataka kutoa pesa yake lakini iko kwenye simu.
Baba mimi nishakabidhi jamani, msiseme kama milioni 40, nishamkabidhi tayari. Ishafika kwa mwalimu eh?
Karibu sana.
Na dadangu diwani mwenyeji na hata kutoa ahadi.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Kaimu Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mimi ndo diwani wa kata hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huwa nasaidia ninachokipata, na huwa naleta mikate kwa ajili ya watoto kwa wiki mara mbili. Lakini hapa kwa kukuunga mkono na mimi basi nitachangia 200,000. Leo sijakuja nazo lakini nitazileta. Walimu wanaelewa mipango yangu.
Asante Mheshimiwa Diwani.
Niseme wama alaina illa albalaghu mubin. Asante sana na kushukuruni sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.